Wana habari, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa chama, wapenzi wetu wa chama mlioko mahali hapa, habari za asubuhi. Nimewaita kuzungumzia mambo machache yanayohusu maisha ya Watanzania, yanayohusu mustakabali wetu kama taifa, yanayohusu matukio mbalimbali ya kisiasa na kiutendaji ya kiserikali yaliyotokea katika kipindi cha wiki mbili zilizopita. Ninatambua kwamba viongozi wenzangu katika ngazi mbalimbali na katika nafasi tofauti wamezungumzia baadhi ya haya mambo, lakini nataka kuyatolea kauli sasa rasmi kama chama ya ni nini mtazamo wa chama na nini maelekezo ya chama. La kwanza, ndugu wanahabari, mnatambua kwamba siku za karibuni tumeona kuongezeka kwa kasi ya mauaji ya kisiasa, na tumeona namna ambavyo vyombo vyetu vya dola na serikali vikijitahidi kwa nguvu kubwa sana kuzuia kujulikana ukweli wa Watanzania. Wiki iliyopita tumemzika kiongozi wetu Daniel kule Mafinga, Iringa. Binti Akwilina hali kadhalika amezikwa kule kwao Rombo, Kilimanjaro. Na jana nilikuwa sehemu ya viongozi wetu wa chama ambao tulijumuika na familia na marafiki na ndugu pamoja na viongozi na wanachama wa Penda Haki katika nchi hii kumzika diwani wetu Godfrey Lweno ambaye ameuawa kikatili kule Iringa, kule Morogoro, Ifakara. Mauaji haya na mengine mengi ambayo yalishatokea huko nyuma na yanaendelea kutokea, serikali inajaribu kuyaepusha na kuyatafsiri kama mauaji ya watu wasiojulikana, lakini mauaji haya yameratibiwa na serikali aidha kupitia baadhi ya viongozi wake au wanachama wa chama chao kinachoongoza serikali cha Mapinduzi, na ndiyo sababu hawawi wa kweli katika kutoa taarifa za misiba hii. Nikiwa Morogoro jana kule Ifakara, viongozi wa Ifakara na mkoa wa Morogoro walitoa taarifa kwamba mauaji ya kutumia mapanga dhidi ya viongozi wa CHADEMA sio jambo linalofanyika kwa mara ya kwanza juzi. Aliuawa mwenyekiti wetu wa kitongoji kwa kukatwa mapanga, akauawa mwenyekiti wa kijiji kule Malinyi Morogoro kwa kukatwa mapanga. Hadi leo hakuna aliyekamatwa, hadi leo hakuna aliyeshtakiwa, na utaratibu huo wa mapanga umeendelea tena sasa kwa diwani. Hatujui kama ukihama kwa diwani utakwenda kwa mbunge. Kwa hiyo mikoa mbalimbali ya nchi yetu imekithiri kwenye uonevu na mauaji kwa viongozi, lakini mkoa wa Morogoro kipekee ni mkoa ambao unaongoza kwa mauaji, unaongoza kwa kubambikia kesi viongozi wa wananchi ambao wamechaguliwa. Wabunge wote wa CHADEMA mkoa wa Morogoro wanakabiliwa na kesi, wako wanne. Madiwani wote wa CHADEMA wanakabiliwa na kesi katika mkoa wa Morogoro. Madiwani watatu mpaka dakika hii wameshafungwa jela, mmoja miaka 5, mwingine miaka 2, mwingine miezi 6, kwa makosa ya kubambikiziwa ya kisiasa. Na hata tunapozungumza leo hivi viongozi wetu 40 wako Morogoro mjini wanahudhuria kesi ya kisiasa iliyotokana na uchaguzi mdogo wa kata ya Sofi ambako CHADEMA ilishinda, lakini tume ya uchaguzi kwa kushirikiana na serikali ikaamua kwa makusudi kubadilisha matokeo. Sasa haya mauaji ya kisiasa, extrajudicial killings, Yanaanza kuwa utamaduni. Na jana tulipokuwa Ifakara, wanachadema waliokuwa kwenye mkutano ule na wananchi wa kawaida waliomba chama kitoe tamko la kulipiza kisasi. Mnaweza mkaona sasa wananchi uvumilivu unafika mwisho. Mimi binafsi niliwaambia kama kiongozi siwezi nikaruhusu kulipiza visasi, kwa sababu tunahitaji kuishi kama taifa linaloheshimiana, na hauwezi ukaita spade for a spade ukaona ndio utamaduni wa kukiendesha chama cha siasa, japo wenzetu wanatutamani tufanye hivyo na wanatujaribu kutulazimisha tufanye hivyo. Mimi nimewaambia wanachadema na viongozi wenzangu kwamba tusifike hapo kulipiza kisasi kwa kisasi, kwa sababu roho ya Mtanzania yeyote bila kujali ni wa chama gani ina thamani kubwa katika maisha yetu. Tupambane na watawala waovu wanaoharibu nchi yetu, tusianze kuuana na kuchafuana wananchi kwa wananchi, wenyewe kwa wenyewe. Wenye tatizo hili ni viongozi, na viongozi wenye dhamana hiyo wa serikali chini ya Rais John Pombe Magufuli. Hawa ndio wanaostahili kulaumiwa na wanastahili kuchukua hatua, lakini hawachukui hatua kwa sababu maelekezo mengine yanayofanyika na viongozi wa chini wanayapata kutoka serikali kuu. Kwa hiyo nilitaka nitoe tamko hilo kwamba wanachama wa Chadema waendelee kuwa makini kama ambavyo viongozi wangu mbalimbali wamesema kwa nyakati tofauti, na tuchukue kila aina ya tahadhari kujua kwamba vyombo vya dola ambavyo vinastahili kutupa ulinzi sasa hivi vimeamua kutokutupa ulinzi, na matokeo yake vinakuwa vinatuchukulia kama watu ambao si raia wenye haki katika taifa hili na kama vile sisi ni wahalifu. Jana hiyo hiyo, ndugu waandishi wa habari, hoja yangu ya pili, mmesikia hukumu iliyosomwa ya Mheshimiwa Sugu na ndugu yetu Masonga ambaye ni katibu wa chama wa kanda ya Nyasa ambayo ina mikoa ya Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa na Njombe. Viongozi hawa wamefungwa tena kwenye hukumu ya kisiasa. Naomba niwe categorical. Tunaiheshimu sana mahakama na tunaamini mhimili wa mahakama ndio mhimili wa kusaidia kuiregulate nchi kwa kutenda haki. Lakini mahakimu mmoja mmoja wanapotumika wanaichafua mahakama na wanalichafua taifa. Hukumu ya Sugu ilifahamika na ilipangwa hotelini kwamba Sugu anafungwa miezi 5. Tulipata taarifa hizo siku 4 kabla, na kwamba polisi walikusanywa mkoa mzima wa Mbeya, mkoa mzima wa Songwe, watu wa usalama wa taifa wakajazwa Mbeya kukabiliana na presha ya wananchi. Ni jambo liliratibiwa. Mkuu wa mkoa wa Mbeya anahusika na anajua jambo hili, Amos Makalla. Usalama wa taifa mkoa wa Mbeya wanajua swala hili, kama ambavyo Morogoro wamekuwa makini katika kuratibu mateso, kesi na mauaji ya watu. Mbeya nako wanataka kufifisha demokrasia. Kwa hiyo yule hakimu alielekezwa tangu mwanzo, na ndio sababu huko awali tulimkataa yule hakimu kwamba hana weledi wa kuendesha ile kesi, kwa sababu alionekana biased na anapata maelekezo ya serikali. Jana wametekeleza walichokusudia kwa muda mrefu. Sisi kama chama hatuwezi kusema hatuna imani na mahakama, na namtaka Jaji Mkuu, Chief Justice, aliwahi kutoa kauli hapo nyuma akisema wanasiasa wasiingilie mahakama. Hatutaingilia mahakama kama ikifanya kazi yake kwa weledi. Tutaizungumza na kuisema mahakama pale ambapo tunaona inatumia vibaya fursa yao ya kikatiba ya kutenda haki katika nchi hii, kuumiza baadhi ya makundi ya watu au vyama vya siasa vya upinzani.
Kwa hiyo naomba kauli yangu isieleweke kwa wakati wowote kwamba Mbowe na CHADEMA tunaihukumu mahakama. Tunawahukumu watendaji wa mahakama wanaokubali kutumiwa na serikali. Na jaji mkuu tunamtaka aelewe hawa watu wapo, na kama anataka mfano wa kuanzia ni kesi ya Mbeya. Sitaki kuingia katika maudhui ya kesi. Hata angekuwa na misingi ya kisheria ya kuhukumu alivyohukumu, lakini utaratibu mzima wa ujenzi wa hukumu ile ulikuwa wa ushirika, na ushirika usio mtakatifu wa watendaji wa usalama wa taifa, viongozi wa serikali katika mkoa wa Mbeya na watu wa Chama cha Mapinduzi kwa kumtumia hakimu. Na taarifa hizi basi wafanye angalau kwa akili, hizi habari zimeliki muda mrefu, ni hukumu gani inakusudiwa kutolewa dhidi ya Mheshimiwa Masonga na Mheshimiwa Mbilinyi Sugu. Jambo la tatu, ndugu zangu, tulikuwa na uchaguzi katika baadhi ya kata na majimbo mawili ya Kinondoni na Siha. Hatujatoa tamko la kina la chama la hali ya kituo kwa kituo ilikuwaje, lakini niseme tu jambo hilo nitalizungumza sio kwa yale matokeo ya vituoni, nitalizungumza kwa muktadha wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na msajili wa vyama vya siasa. Na nalizungumza ili vile vile kueko ama kukubaliana na rai ambayo imetolewa jana na Mheshimiwa Julius Mtatiro, kiongozi mwenzetu kutoka mshirika wetu wa Ukawa, aliyoitoa jana kuhusiana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Muungano kwa maana ya NEC na Tume ya Taifa ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa maana ya ZEC. Mimi nitajikita kwenye upande wa NEC. Kapilima ambaye ni mkurugenzi mkuu wa uchaguzi, Kailima, samahani, niwachanganya hawa wawili. Kailima ambaye ni mkurugenzi wa uchaguzi, tumemwandikia, tumemfuata ofisini kwake, tumempigia simu za kutosha, tukimweleza mapema kabisa irregularities, na ninyi waandishi wa habari ni washahidi, tukimweleza vitu ambavyo vinaonyesha uchaguzi huu hautakuwa haki wala wasalama. Hakutaka kuelewa kwa sababu naye anapewa maelekezo kutoka serikali. Hakuna wakati wowote katika historia ya chaguzi kwenye nchi hii ambapo tumeshawahi kuwa na tume hopeless, mkurugenzi hopeless kama kipindi hiki. Angalau zamani walikuwa naiba kwa akili. Ibia mtu basi muibie kwa akili kidogo. Lakini wao wamefika hatua wanaiba kitoto, kijinga, kipumbavu. Kumfurahisha bwana mkubwa rais ambaye alisema hataki kuona mpinzani yote anatangazwa mshindi katika uchaguzi katika nchi. Kama hawataki kutambua nafasi ya upinzani katika taifa, wasituingize kwenye chaguzi ambazo hazina maana. Tunaliingizia taifa hasara, wanaenda kuua watu, wanakwenda kupiga watu, wanakwenda kuteka watu. Uchaguzi wa kuwapata viongozi wa watu unageuzwa kuwa uwanja wa mapambano na vita. Kailima anajua. Tumempigia simu Kailima, nimemwandikia Kailima, nikamwambia Kailima, watu mliochagua kama wasaidizi wanaitwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Dunia yote inajua isipokuwa yeye anajifanya ajui. Na matokeo yake wale wakalindwa na dola, polisi wakabeef security nchi nzima, wakaletwa Dar es Salaam kubeef kila kituo kina askari karibu 20 30 na silaha za moto. Wanawatisha wananchi wasiende kupiga kura. Viongozi wa serikali wanatoa matamko hadharani ya kiubaguzi katika taifa. Mambo hayo yote ni makatazo katika maadili ya uchaguzi.
Wanachokisema cha haraka, nendeni mahakamani kama hamjaridhika. Tumekwenda mahakamani mara nyingi. Wakati yoyote haya yanaendelea, kuna mtu anaitwa msajili wa vyama vya siasa. Bahati mbaya eti ni jaji. Zamani nilikuwa sijamfahamu Mutungi. Kwa nilikuwa nampa heshima kidogo. Mtu anavyozidi kwenda namtambua vizuri Jaji Mutungi ni mtu wa namna gani. Huyu ndio mtu anayevuruga vyama vya siasa kuliko kiongozi mwingine yoyote katika majaji au katika wenye wasajili waliotangulia tangu tumeanza mfumo wa vyama vingi. Na unaona hawa watendaji wakuu wa serikali wana behave katika staili hii kwa sababu wanapewa baraka na bwana mkubwa. Vunjeni sheria, umizeni, wapinzani hawana haki, mimi nitawalinda. Na wanafanya mambo haya bila aibu, bila hofu, bila kutumia akili. Anasema ataifuta CHADEMA. Alishawahi kujibiwa na ndugu yangu Mnyika, nisijiingize sana hapo. Lakini niseme tu kwamba ndugu zangu, hizi chaguzi zote zitaendelea kuzaa majeraha, maumivu, kama hatua serious hazitachukuliwa, kama movement serious haitafanyika katika nchi hii, kwa sababu hao wenzetu hawa hawaoni aibu, wanajipanga na wanalindwa na dola. Kinondoni tumeomba vitambulisho vya mawakala wetu muda wote, wiki nzima hatupewi, mpaka tunafunga mkutano wa mwisho wa kampeni Kinondoni hatujapewa vitambulisho vya mawakala wetu. Na tunajua walichokuwa wamekipanga, tuchelewe wabadilishe kura, na ndivyo hivyo walivyofanya. Katika kutoa shinikizo, nikawaambia viongozi wangu tunakwenda ofisini kwa msajili, sio kwa msajili, kwa msimamizi wa uchaguzi, mkurugenzi yule.